Angalia Mwanzo 3:1. Hapo ndiko tunakopata dhambi isiyo na toba, ambayo kwa jina lingine inaitwa dhambi ya kushirikishwa. Soma.
Mwanzo 3 mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote.
wa
Ya kwamba shetani huwa hatumii vitu vya hovyo hovyo. Hata shetani anapenda kutumia watu wenye akili.
mwitu.
Akamwambia mwanamke, angalia alichosema, ati
Ati hivi ndivyo alisema Mungu,
eti ndivyo Mungu alivyosema. Alivyosema
msile matunda yote ya bustanini?
nyoka alivyo mwerevu anamgeuka yule mama kwa kumzunguka, eti ndivyo Mungu alivyosema msile matunda yote. Anajua kila kitu, ila anajigeuza kwa sababu anataka kuwashirikisha dhambi. Mama akasemaje?
Matunda ya miti ya bustanini twaweza kula,
Matunda ya mtu wa bustanini twaweza kula.
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani
Wewe angalia swali moja limeshaanza yote. Ehe.
Mungu amesema
Mungu amesema, anaendelea tu.
msiale wala
Tusiale, na anaendelea kuongeza tena, wala tusiaguse tena, tusije tu kafa.
msije mkafa.
Kwanza anasema msiaguse. Je, waliambiwa wapalilie. Sasa wangepaliliaje bila kugusa mti? Angalia shetani anaanza kumpa shule. Ehe.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa,
Kwa taarifa yako, hakika hamtakufa.
hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Mungu anajua siku mkila matunda ya mti huu mtafunguliwa macho, mtakuwa kama Mungu na mtajua mema na mabaya. Pale pale, kwa sababu walitaka kuwa kama Mungu, walitaka kujua mema na mabaya, walitaka kuishi sana, wakaambia hebu lete, akala. Shetani amefanya uasi kule, ile dhambi yake akaja akamshirikisha mwanamke.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
Alipoona unafaa, sikashirikishwa, alivyoona unafaa kwa kuliwa, ehe, wapendeza macho, endelea.
wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika
Nao ni mtu akutamanika, endelea.
kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala,
Ehe, akatoa akala, endelea.
akampa mumewe, naye akala.
Naye akamshirikisha mumewe. Dhambi ya kushirikishwa huwa haina toba. Kwa nini haina toba? Ngoja twende kule mbele uone. Mwanamke hataki kutubu, Adam hataki kutubu, nyoka hataki kutubu, yaani hayupo yoyote yuko tayari kutubu. Twende mbele, tutajua tunachoongea nini. Endelea.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua wa utupu, wakashona majani ya mti, wakajifanyia nguo.
Mhm. Ehe. Ehe. Dhambi inakuondolea heshima. Dhambi inakuondolea baraka. Dhambi inakutenganisha na Mungu. Dhambi inakufarakanisha na Mungu. Dhambi inakuondolea uwepo wa Mungu. Ndio maana akasema kwa kuwa wote wametenda dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Tayari utukufu umeondoka, sasa wanahangaika kutafuta majani, kitu gani, kitu gani. Yaani mtu akishatenda dhambi huwa anatafuta namna ya kujihami. Mtu aliyeanguka dhambini huwa anatafuta kuangusha wengine.
Akasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe walijificha kati ya miti ya bustani.
Ukishatenda dhambi hata nguvu za Mungu lazima uzipinge. Ukishatenda dhambi nguvu za Mungu lazima uzipinge. Ndio maana Adam na Eva baada ya kutenda dhambi, yaani Mungu alipokuja kuwatembelea bado aliona hamna, mbio ni kujificha. Ukishatenda dhambi unatafuta mahali ambapo dhambi haiongelewi. Na kama uko katika kanisa ambalo linakemea dhambi, wewe ukitenda dhambi au ukianguka, lazima ile kanisa uhame. Unaenda kutafuta sehemu ambako hautaguswa, sehemu ambako utakuwa salama, sehemu ambako hutokemewa. Ndio maana baada wao kuanguka Eva na Adam, unakuta sasa kwenye bustani Mungu anawatembelea bado wanamkimbia. Ehe, endelea kusoma.
Bwana Mungu asiwaone.
Ili Mungu asiwaone.
Bwana akamwita Adamu
Mungu akamwita Adamu, anamwambia Adamu, uko wapi?
akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini,
Akasema, nalisikia sauti yako huko bustanini,
nikaogopa kwa kuwa mimi ni
Nikaogopa maana mimi ni mtupu, Nikajificha.
nikajificha.
Endelea.
Akasema, ni nani aliyekwambia huu tupu?
Akasema, Umeona Mungu anapomuuliza swali, anamwambia Adamu, aliyekwambia wewe huu mtupu ni nani? Maana wewe muda wote ulikuwa bustanini, muda wote ulikuwa hujavaa nguo. Dalili mojawapo ya mtu mwenye dhambi huwa anakimbia nguvu za Mungu, huwa anakimbia nguvu za Mungu, anakimbia. Hata hivyo, pamoja na Eva kushirikishwa dhambi ya kushirikishwa, pamoja na Eva kumshirikisha mmewe, bado hakuna ambaye yuko tayari kutubu wala ambaye yuko tayari kuomba toba. Endelea.
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale?
Akamuuliza, mmekula nilichoambia msile? Mungu akawauliza.
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Hivi naomba niwaulize kitu kimoja. Hivi kweli hilo jibu ndio lilikuwa linatakiwa ajibiwe Mungu? Mungu anamuuliza Adamu, anamwambiaje? Wewe umekula yale matunda niliyokuzuia. Badala aseme samahani. Hana mpango. Hana mpango nini? Wa toba. Yaani anamlaumu Mungu kana kwamba Mungu kafanya kosa kumpa mwanamke. Kwamba si huyo mwanamke ulionipa. Dhambi ya kushirikishwa haina toba. Mwanamke kashirikishwa na shetani, kaja kamshirikisha mmewe. Mme anaulizwa badala ya tubu, eti si huyo mwanamke ulionipa. Sasa Mungu alifanya kosa kumpa mtu. Sasa anamlaumu Mungu, anatamani amshirikishe Mungu na yeye dhambi. Hebu endelea. Mungu wangu.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke.
Mungu akaona kwamba huyu mwanamume amegoma kutubu. Huyu mwanamume hakuona kosa. Hebu kwani muulize huyu mwanamke naye. Akamuuliza nani?
Mwanamke.
Ehe.
Nini hili ulilofanya?
Wewe mwanamke, haya na wewe umefanya nini? Msikilize mwanamke na yeye. Ehe.
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Hayupo anayeomba toba. Yaani hakuna anayeona kama ni kosa. Wote wanaona wako sawa. Mwanamume anaulizwa, wewe mmekula matunda niliyokuambia usile? Anasema si huyu mwanamke alionipa. Ngoja nimuulize mwanamke. Wewe mama wewe umefanya nini tena? Si nyoka ndio kanipa nikala. Kwa nini kwanza Adamu alishindwa kutubu? Sema moja. Ile dhambi hakufanya yeye. Kwa hiyo anajihesabia haki. Mwanamke anaulizwa, ehe, na wewe umefanya nini? Nyoka. Dhambi ya kushirikishwa inaga toba, inakupeleka jehanamu ukiwa unatembea. Hayupo aliyetubu hata huyu. Haya, tuendelee. Mwanamke naye kapangua nyoka. Ehe.
Bwana Mungu akamwambia nyoka,
Mungu akamwambia nyoka,
kwa sababu umefanya hayo,
kwa sababu umefanya hayo, Haya sasa ghadhabu inashuka, umelaaniwa.
umelaaniwa.
Sasa angalia, waliotenda dhambi ya kushirikishwa, toba kuomba, adhabu, wanapigwa wote. Dhambi ya kushirikishwa, hakuna aliyeomba toba hata huyu. Nyoka katibua mbinguni, kaja kamshirikisha mwanamke, mwanamke kamshirikisha mmewe, hakuna aliyeomba toba hata. Sasa Mungu kakasirika, anapiga, anawapiga wote. Twende kazi.
Umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote.
Sasa nyoka, umelaaniwa kuliko wanyama wote. Twende.
Kuliko hayawani wote.
Kuliko hayawani wote Walioko mwituni.
walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda.
Sasa utakuwa unatembea kwa tumbo.
Kwa mavumbi utakula.
Na chakula chako utakula mavumbi.
Siku zote za maisha yako.
Siku zote za maisha yako.
Nami nitaweka uadui kati yako.
Nami nitaweka uadui kati yako.
Na huyo mwanamke.
Na huyo mwanamke.
Na kati ya uzao wako.
Na kati ya uzao wako.
Na uzao wake.
Endelea. Akasema na uzao wa mwanamke. Endelea.
Na huo utakuponda kichwa.
Na huo uzao utakuponda kichwa.
Na wewe utamponda kisigino.
Na wewe utamponda kisigino. Naweka uadui pale ili sasa mambo ya kushirikishana yasiwepo. Endelea.
Akamwambia mwanamke.
Mwanamke naye anapigwa.
Hakika nitakuzidishia uchungu wako.
Na wewe mwanamke nitakuzidishia uchungu Kuzaa kwako.
na kuzaa kwako.
Na wewe sasa utazaa kwa uchungu. Tena nitauzidisha. Endelea.
Kwa uchungu utazaa watoto wako.
Ehe.
Na tamaa yako itakuwa kwa mumeo.
Alafu tamaa yako itakuwa kwa mmeo. Ehe, endelea.
Naye atakutawala.
Naye atakutawala. Nayo ni laana. Yaani unatawaliwa. Unalotaka ufanye, utafanya analotaka mume wako. Akamwambia Adamu.
Na ulioshirikishwa ukala tunda.
Kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako,
Kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza usiale, Sasa ardhi imekukataa kwa ajili yako.
ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa.
Ehe.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Chongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.